Ni mdahalo ulioandaliwa na ELCT USAID Kizazi Hodari kwa ajili ya kuwakutanisha jumuiya za wanawake wa madhehebu mbalimbali hapa mkoani Singida ili kujadili masuala mazima ya malezi bora katika familia pamoja na kuwalinda na kudhibiti vitendo vya ukatili vinavyowakumba watoto wa kiume na wa kike. Hapa afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Singida anatoa rai kwa wananchi na wakina mama katika mkoa huu wa Singida juu ya kudhibiti vitendo hivyo.
Sasa hivi wamama wengi, mtanisaidia, tumesahau jukumu letu la msingi la kulea watoto nyumbani. Tuko bize na marejesho, tuko bize na kwenda Mwanza kutafuta mzigo, tuko bize kwenda Uganda. Hata sisi watumishi kuna muda unakaa mpaka saa 4 hujarudi nyumbani. Ukirudi nyumbani unakuta watoto wamelala.
Nao washiriki wa mdahalo huu hapa wanatoa maoni yao kwa serikali na jamii kwa ujumla juu ya kudhibiti vitendo hivyo vya ukatili wa kijinsia.
Lakini pia kupewa elimu kuhusu ubaya wa mambo haya wanayofanyiwa. Watoto wengi akifanyiwa jambo gumu kama hili, anaona kuwa ni kosa lake, anaogopa kusema, anaogopa kumwambia mamake. Mamake mwenyewe akimwambia, mtoto wako akikwambia jambo, fuatilia.
Akina mama tumefika sehemu tunaandaa watoto wetu kwa ajili ya ndoa. Tunachokiandaa ni nipate zawadi za kitchen party, nipate zawadi nyingi, nikusanye michango. Mama yuko busy kutafuta michango huku na huku, lakini muda wa kutenga kumfunda yule bibi harusi haupo.
Lakini pia afisa mashauri wa masuala ya watoto na kijinsia kutoka ELCT USAID Kizazi Hodari, Mwajuma Karisha, anaeleza malengo ya kuandaa mdahalo huu.
Lengo kuu la mdahalo huu ambao tumeuandaa sisi USAID Kizazi Hodari kupitia Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tumeona kwamba asilimia kubwa ya huduma tunazozitoa sisi, huduma za kijamii, tumeona wimbi kubwa la changamoto za malezi ndio limekuwa ni chachu ya watoto waishio katika mazingira hatarishi.
Mdahalo huu umeandaliwa kuelekea kuadhimisha siku ya wanawake duniani hapa mkoani Singida. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam News.